Keisha iko hivyo mheshimiwa.
Anakuonea wivu, ni mbona hajatafutwa yeye?
Mimi I'm proud. I'm proud. Katuwakilisha vizuri.
Yaani umewakilisha ubongo uliosahau.
Keisha Mwasiti wanitania kabla hujaja unajua. Wasema
Haya, sema kitu, achana na dhihaka za Keisha kwa sababu anakutana kama kakake. Sema kitu kwa sababu ngoja kwanza, Nyota yuko hapa na wewe uko hapa.
namdai Keisha kwanza mheshimiwa.
Nyota she's happy na tangu jana amesema furaha yake ni kukuona.
Na mimi nimekuja simekupigia.
Na of course umenipigia bana kwa njia nakuja hapo, msianze kuondoka hapo.
Mimi Nyota nampenda. Alafu unajua kwa sisi ambao yeah.
Mwasiti njoo. Mwanaisha Rashidi Makwile.
Hebu subiri kwanza na hiyo.
Mwanaisha Rashidi Makwi.
Nampenda na niliposikia hivi kitu hichi nikasema kwa nini msichanganye changanye na Kenya wapi wapi umeelewa? Ya, kwa hiyo nampenda sana na ana nyimbo ambazo ni kubwa sana sana.
Na kuna moja ulikuwa unaimba bana.
Natafuta wa kunipenda mimi, nimechoka na penzi lao na sijui kama nipendwa tena nini
Wewe Na sijui kama nitapenda tena, niliyempenda kaniponza, na subiri Mola Mungu ataleta,
Penda niponza na subiri pengine Mungu ataleta.
atakayenipenda atakayenipenda.
atakayenipenda, atakayenipenda.
Kwa hiyo napenda, afu anaga maneno sana Nyota anaga maneno na nafikiri ana enjoy toka amekutana na Tale na Madee na ana enjoy. Sikuwepo tu hizi siku mbili but ana enjoy, anafurahi. Ina maana issue yetu itakuwa kweli, issue kweli kabisa. Hiyo tarehe 10 ni kweli, na watu Tale wana hatari.
Tuna cha kujivunia kwenye issue ya miaka 30 ya Bongo Flava. Lakini mimi niwaombe ndugu waandishi na watu ambao wako nje ya mikoa na wengine wako majumbani. Sisi tulioandaa hii show ni binadamu. Tunaweza tukawa tumekosea baadhi ya vitu, tunaweza tukawa tumewasahau baadhi ya watu ambao nyinyi mnawaona muhimu.
Kweli kweli kweli
Lakini kila ambaye tumemsahau anakaribishwa Mlimani City.
kweli
Yeye ni muhimu na hata hawa waliokumbukwa ni muhimu vile vile.
kweli
Umuhimu hapa tunazungumzia miaka 30 ya Bongo Flava.
kweli,
Media zote nchi nzima kutangaza show moja haijawahi tokea tangu nchi imeanza.
hakuna.
Na leo kuna mtu kama Nyota Ndogo hakuwaza kurudi nchini. Anasema yeye alipoona Ruge amefariki akasema ndo Tanzania basi tena. Akaona simu kutoka kwa Madee inamwambia njoo twende uperform.
Mimi bwana nifagilie, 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 nifagilie.
Kumbe sasa story ya Madee no, sijamaliza.
Mimi nimetaka hapa nalala wapi Nyota mheshimiwa?
No, aliona simu, nimemficha kabisa.
Eh?
Nimemficha, nitakupeleka.
Mimi na chumba, mimi na nyumba ya chumba.
Nitakupeleka. Yaani akaona simu kutoka kwa Madee.
Mwasiti umesikia?
Hiyo simu inamwambia aje. Lakini ndani ya ile simu hakuwa anajua background nani amesababisha yeye aje.
Kweli kweli.
Anafika nchini ndo anakutana na hiyo story kwamba jamani, nimekuita kwa sababu CHID Benz ndiye aliyechagua wewe uwepo. Haya ni
Samahani mheshimiwa, niweke sawa. Mimi nilichagua, lakini bado nyinyi mngeweza kusema bwana achana Chidi.
Ama safari ya gerezani uliomba, ulisema wewe?
Nisikiza
Huyo huyo.
Mwasiti vipi?
Gerezani unajua sisi
Mwasiti kila story anajua?
kwenye hii tamasha kila msanii anapewa nafasi ya kusema chochote na tunasikilizana mawazo.
Kutoa mawazo, yes.
Aliyesema twende kwa Mkubwa Fella si kwa mimi, ingawa Mkubwa Fella is my colleague. Amesema Q Chief, si ndio? Aliyesema twendeni gerezani tukasaidie watu, aliyesema ni CHID Benz. Mimi kuna mmoja alikuja akasema tuwapeleke hawa wasanii wote kwenye yachi. Akasema hapana, kuna hiyo haiwezi kwenda kuwa sawa.
Sio sawa.
Twendeni tukafanye semina, tukapate elimu ya pamoja. Ndio maana leo tuko hapa kwenye semina tumefanya semina ya afya, tumefanya semina ya jinsi ya kuhifadhi pesa zetu, na tumekutana na watu ambao wanatoka kwenye wizara ya michezo kutuambia kwamba utaratibu wa sisi kukopa pesa. Sasa hivi tunaenda tena kwenye semina ya insurance ili na sisi tujue utaratibu wa kupata bima ya afya, sababu dhamira kubwa sisi tunaiomba serikali itusaidie hawa wasanii wote wanaoperform wapate alhamdulillah, wapate bima ya afya kwa wote. Mheshimiwa Rais ameelekeza na tayari kwamba tunatakiwa nchi nzima iwe na bima ya afya kwa wote. Ianze kwa nani? Kwa nini asiwe CHID Benz?
Kwa nini asiwe mtu mwingine, si ndio? Nyota amekuja anayachukua haya. Nyota anasema wasanii wa nchini kwenu wanapendwa sana, wanaishi vizuri, medias wanaishi vizuri na wasanii. Kwa hiyo na leo akasema neno lingine, serikali inashika mkono wasanii moja kwa moja baada ya kuona ile mikopo. Na mkopo mimi sijawahi kuona
Yaani Nyota kopi.
Nyota kopi Yeye baada ya kuona mikopo anasema kwao wasanii hawajatengeneza.
Sio kwetu. Usijione kama unakopa wewe kopi.
Anaweza akakopa kupitia wewe.
Yale natamani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Labda mheshimiwa atake.
Anaweza akakopa kupitia
kwamba
Kupitia wewe hapo.
wewe. Anaweza kukopa unajishawisha.
Hawa anakuzingua, tulia. Umesikia? Sasa ile mikopo imetengeneza mazingira ya heshima kwetu sisi wasanii wa Kitanzania, wasanii wa aina yote, wachongaji, sijui nini. Kwa hiyo ukimsikia mtu wa nje, unajua sebule yako inasifiwa na mtu wa nje. Leo hii wasanii wanatakiwa wajue thamani serikali iliyowapa hata ya kuwaekea mikopo midogo midogo. Mimi ni mbunge, najua nini mnaita kiasi gani nikikopa na wanasemaje keisha Interest kiasi gani, riba kiasi gani, but ule mkopo wa wasanii riba yake ni ndogo, hata ya mbunge ni kubwa.
Interest. Riba. Sema tu kweli, mbunge ni asilimia 14.
Ni 14, msanii Asilimia 9.
Wasanii asilimia 9.
Kwa hiyo ni riba.
Leta story hizo.
Umeona mambo yalikuwa mazuri, ndio nakwambia.
Tulia, ndo unaeleweshwa kwa sababu tulikuwa watu wa benki wameeleza hivyo ndani.
Ndio nakuelewesha.
Kwa mimi na yani.